Qala Allahu ta'ala fil Qur'an al-Karim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia hal atala al-insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hal atala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakika ulipitia binadamu wakati mrefu katika dahri, katika masiku, katika miaka, hakuwa kitu kinachotajwa. Binadamu kiumbe cha mwisho kuletwa ulimwenguni. Mwanadamu huyo, hal atala linsanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu ilipita zama, zilipita miaka, zilipita masiku ambayo kwamba mwanadamu alikuwa sio kitu cha kutajwa, ilikuwa siku kitu ambacho kwamba hakina thamani. Mwenyezi Mungu anamwambia inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira, kwa hakika tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uhai iliyochanganyika ya mwanamume na mwanamke, ili tumfanyie mitihani kwa amri zenu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusikia na mwenye kuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hakika tumemuumba mwanadamu kupitia mbegu, maji, manii, ambayo kwamba mwanadamu kilikuwa kitu ambacho kwamba kisitotajwa au kisitambulika. Leo hii mtu atoke na manii amwage chini, ukikiangalia manii ni kitu ambacho kwamba kipo tu, ni maji, mfano kama wa maziwa au yogurt isiyotambulika, lakini maji haya kuchanganyikana na mwanamke, kwa mwanamke ndani ya siku 40 kubadilika ikawa sasa ni maji maji, ndani ya siku 40 kubadilika likawa pande la damu, ndani ya siku 40 kubadilika kuwa nyama nyama, ndani ya siku 40 kubadilika, ndani ya siku 40 40 40 mpaka kukamilika kuwa binadamu miezi 9. Sasa mwanadamu kutoka ile hali akiwa na mikono, miguu, kichwa na kila kitu, japo ilikuwa ni kitu ambacho kwamba ni maji maji. Leo hii ni mwanadamu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu ametukuka, akasema inna hadainau sabila imma shakiran wa imma kafura, hakika sisi tumemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumembainishia mwanadamu halali na haramu, tumembainishia mwanadamu mazuri na mabaya, tumembainishia mwanadamu pepo na moto, tumembainishia mwanadamu mazuri kwa mabaya. Ni yeye mwenyewe kuchagua kwenda motoni au kwenda peponi, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kufanikiwa kesho siku ya akhira. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika atakia mazuri, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna Allah ghafurun, Mwenyezi Mungu ni msamehefu na napenda mwenye kusamehe. La taqnatu min rahmatillah, inaweza ikawa wewe yapo umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miaka nenda miaka rudi. Inaweza ikawa wewe yapo maisha yako ni magumu, pengine yanachangiwa na kutomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaweza ikawa wewe hapo umetafuta kazi miaka nenda miaka rudi, hujafanikiwa, ni kwa sababu umemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, yoyote mwenye kuamka salatul fajri na kuswali nyuma ya imam, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku nzima yeye hapo amemwekea garantii ya kutokosa riziki. Ni wangapi leo hii tunaswali salatul fajr kwa wakati? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambia rakaataini qabla alfajri khairun ila dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla ya salatul fajri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani. Leo tukiangalia misikiti nyingi, salatul fajri ni watu watatu, watu wawili, swafu nusu, swafu hazijai. Kwa sababu gani? Tumeacha kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi ukasema wewe unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe basi hauswali.
Na wewe hapo haufanyi kheri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha. Tukiangalia mafanikio haya kuwa mazuri au utakufanikiwa, basi ni wewe kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kukesha misikitini, ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuamrisha, ni kuacha yale yote ambayo kwamba ametukataza. Leo mtu tampata yuko dukani asikia as-salatu khairun minan naum, wallahi wa billahi wa tallahi, moyo wake hata ushtuki, haendi msikitini. Leo hii utasema umerogwa, utaenda kwa waganga, utazunguka huku na kule, utapewa irizi wewe, utapigwa chale wewe, utaambiwa leta kuku, leta ng'ombe, leta hivi, lakini dawa yako wewe hapo ni swala. Dawa yako wewe hapo ni kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuacha yale yote ambayo kwamba ametukataza na kufanya yale yote ambayo kwamba ametuamrisha tuyafanye. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na kuyafata, na Mwenyezi Mungu atujalie iwe ni kheri na iwe ni wepesi kwetu sisi hapa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tuliyosema, basi Mwenyezi Mungu ajalie basi iwe yenye kuongoa wanaosikia, na Mwenyezi Mungu awajalie wale wote ambao kwamba wana matatizo mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na wale ambao kwamba hawana imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awape imani ili maisha kuwa mepesi. Na ya mwisho kabisa, kabla sijamaliza, ningependa kuwashauri wadau na wapenzi wanaotufuatilia katika TV yetu ya Zamyl TV Nuru ya Imani, msisahau kulike pamoja na kusubscribe pamoja na kushare ili wengine waweze kupata darasa hizi, waweze kupata mawaidha haya, waweze kupata faida hizi, kwa sababu unapomtumia mwenzako pia utakuwa umemsaidia. Yaweza ikawa yeye hapa hafahamu mambo mengine ambayo kwamba anayafanya, isipokuwa wewe ukawa ni mkombozi wake, wewe ukawa hapo ni mwalimu wake, kuchukua video hii kumtumia mwenzako, kuchukua video hii kumpelekea mama yako, jirani yako, ili waweze kufaidika katika haya tuliyosema. Na pia wale ambao kwamba watufuatilia, usisahau kusubscribe, kwa sababu chochote ambacho kwamba tutapost au chochote ambacho tutausha kupitia TV hii, basi utakuwa unaipata, ikiwemo mawaidha, dua mbalimbali, darasa mbalimbali, ikiwemo pia interview na mahojiano ya mitaani, kuongea na Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuhusu maisha, kuhusu changamoto za kazi, changamoto ambazo kwamba wanazozipitia katika harakati zao za kutafuta. Na pia mpenzi mtazamaji, usisahau pia kulike, kwa sababu ili utupe moyo na utupe motisha kwa kuona kazi tunayofanya basi inawafikia wanadamu, inawafikia watu na watu pia wanatufuatilia. Kwa hayo machache au mengi, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena katika darasa zifuatazo, wa ila liqa.